Bwana Mbaraka, haya niulize swali lako bwana.
Naam. Hii historia ya Hamisi Heri na mpango wa kufanya nao nini?
Hii bwana sio kwanza sio kama nafanya nini, mimi nishaandika historia ya Hamisi Heri, ndio hii ambayo nimehadithi hapa, ipo kwenye kitabu. Nitakuonyesha kitabu chenyewe kinaitwa Maisha na Nyakati ya Abdul Sykes, The Life and Times of Abdul Wahid Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism.
Za Abdul Wahid.
Akina Hamisi Heri, akina mzee Kajembe,
Mzee Kajembe,
mzee Mwalimu Kihere, nani huyu Maka Omari, Maka Omari katika vijana.
Mwalimu Kihere.
Hawa watu mimi nilizungumza nao na wakanipa kisa kizima cha historia, vipi waliweza kupambana na Mwingereza Tanga pale walivyoyumda tano mpaka kufikia uhuru na yalikuja baadaye. Ni historia kwa kweli inasisimua. Wewe ukisoma utashangaa. Una miaka mingapi sasa?
Kabisa kabisa.
17.
Kuna basi mdogo sana. Kwa hiyo Hamisi Heri ukijua kama alikuwa mwanasiasa, lakini mchango wake ulikuja. Si unamuona hapa katika picha ya miaka 10 ya Azimio la Arusha. Yuko mstari wa mbele pale. Wazee alikuwa mtu mdogo. Alafu babu yake alikuwa linguist.
Ah, kabisa.
Anasema Kiarabu, anasema Kiingereza. Maka ujana wake alikuwa seaman yeye. Alafu alikuwa na noti. Na ile jumba lenu pale sokoni mmeliuza au
Ah, zipo zimeziongeza zimekuwa tatu sasa.
pale sokoni?
Eh,
Ndio maana Msambara anasema mimi bwana nafanya kazi kwa Hamisi Heri bwana. Allahu Akbar.
zimeongeza bwana.
Okay. Ah, sema bwana.
Ah, ndio hilo tu, ndio hilo tu.
Basi uta
Unajisikiaje kuwa mjukuu wa Hamisi Heri?
Ah, najisikia mstaarabu.
Mimi Guledi meya pale Tanga, nilipokuwa Tanga naambia Guledi, nyinyi huu mtaa mkubwa huu mna mtaa Maua, una maana gani? Kwa nini usiitwe Hamisi Heri? Kazi alifanya mzee, alafu mzee Hamisi Heri ni katika wale watu walikuwa wanafadhili chama.
Kabisa.
Unajua alikuwa ni government auctioneer yeye.
Mm-hmm.
Na unajua ukiwa mshika mnada, mali zote za serikali kuanzia magari mpaka nini unauza wewe, kamisheni yake. Si wakati huu wa shida, wakati ule nchi na neema. Alikuwa yeye akipiga mnada anasema lugha zote hizo. Asante bwana, asante.
Kuna ambayo tulielezwa pia na mama, tukawa tunaomiti au hatukuwa tukiweka sawa, lakini mwalimu alikuwa akija kula nyumbani na akipikiwa na mama Toti pamoja na mama.
Mama Toti nimemsikia sana bwana. Na nimeuliza mimi picha ya mama, jamani nani ana picha ya Mama Toti?
Yaani ni bahati mbaya kama utakuwa Tanga na mimi nipo, au mimi nitaenda kuitafuta, alafu nitakuletea picha ya mama Toti.
Na ndio nasikia alikuwa mstari wa mbele.
Mstari wa mbele sana, ni mama wa Kichaga yeye.
Na
Lakini alikuja akakulia Tanga, hakuzaliwa pale, lakini alikuja akakulia Tanga, akawa very famous katika kule kugombania uhuru, ni watu wa kwanza waliokuwa mbele mbele kabisa kwa ajili ya chama,
Mama Toti.
Mama Toti.
Mashallah.
Alipata watoto zake kama watatu hivi. Katika hao mmoja nakumbuka kidogo alikuwa si kichwa chake sio kizuri, lakini was very bright, ila kwa ile kuwa mjuzi sana wa mambo ikamchanganya.
But Okay.
Lakini alikuwa mzuri sana. Mtoto wake wa kike ni mkubwa ambaye alisoma Usagara Sekondari, alikuwa mbele sana kwetu. Baadaye alikuja akaolewa na mwalimu mkuu wa hiyo shule ya Usagara Sekondari. Na amepata wajukuu, huyo mtoto wake pia ana wajukuu sasa hivi.
Okay. Wako Tanga bado.
Wako Tanga, wote wako Tanga.
Hao watakuwa na nyaraka zo.
Ah, wanazo.
Utakuwa nazo.
Wanazo kwa sababu kama nikipata nafasi tu ulishanikumbusha, mimi nitaenda kuchukulia picha inshallah.
Inshallah. Inshallah bwana. Asante sana bwana. Asante sana.
Ah, bila asante bwana.
Na ningependa pia hii ni Watanzania wamtambue Hamisi Heri ni nani kwa kupitia
Maandishi yake.
no, sio maandishi yake, kwa kupitia channel mbalimbali, mfano Azam TV, Azam TV Sports. Naona kuna kipindi sio cha mtu maarufu mkubwa wa zamani, sijui nani
Azam mimi nishafanya vipindi vingi tu vya historia.
Okay.
Nitakurusha wewe upo kwenye WhatsApp.
ndio.
Eh?
Ndio.
Basi nitakuletea linki, utaingia, utaona vitu vingi sana. Sasa hivi unafanya nini?
Ndio.
Nasoma.
Uko wapi?
Ridhaa.
Wapi? Ridhaa.
Dar es Salaam.
Ah, ndo maana saibu wako hapa mmefahamiana. Basi nitakuletea, utaingia, utaona vitu vingi sana. Ni muhimu vijana bwana, mkaijua historia ya nchi yenu. Msikae hivi hivi tu bwana.
Ndio.
Uko form 5 anaingia form 6 sasa.
Okay. Sadiki, asante bwana.
Ah, bila asante bwana.
Asante, nashukuru bwana.